Wagombea wanane, lengo kumrithi Rais Kibaki. Vipi kwenye mdahalo wa urais siku 5 tu kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika?
We welcome our moderators.
Wagombea hawa walizamia swala tata la ardhi ambalo kila mara likitajwa huibua sio tu mihemko bali hisia tofauti. Kinara wa muungano wa Jubilee Uhuru Kenyatta aliwekwa peupe.
For that reason, such a person would be less suited to implement what people expect of the land, whatever. And to go further, there are some. His running mate is also in court over a land that is allegedly grabbed from an IDP.
No organization from anti-corruption to the Ministry of Lands has ever accused me of any kind of impropriety in land. Not at all, not anywhere.
So you wouldn't be willing to mention how much?
Well, like I'm saying, I do own land.
In defense of my brother Uhuru Kenyatta, he was just an innocent inheritor. He did not commit the original sin.
Kinara wa CORD Raila Odinga pia alinyoshewa kidole kuhusu kiwanda cha machujo ya sukari na jinsi kampuni ya Spectre International inayohusishwa na familia yake ilivyopata umiliki wa kiwanda hicho na ardhi yenyewe.
This plant was acquired through an auction. The company participated in an auction along with 15 other companies and came out as the highest bidder.
Suala la uadilifu wa wagombeaji hao ulipigwa darubini, huku kashfa zilizotikisa kina cha uchumi wa taifa zikiangaziwa. Huku Muite akitakiwa kujibu madai ya kuhongwa na Kamlesh Pattni shilingi milioni 20 miaka ya 90 kwenye kashfa ya Goldenberg.
Individuals around me may have gotten money. Mr. Muite did not get any money whatsoever. And in fact, Mr. Pattni himself eventually accepted that he never gave me any money.
And I was appointed to the Treasury in 1993 when the Goldenberg scheme was in force. So what did I do? I terminated it. And what were the steps that I took to terminate Goldenberg? First, I got Price Waterhouse to set up a special audit on the transactions surrounding Goldenberg.
Karua naye ilibidi aeleze mchango wake kwa watu waliokuwa wakigundua kashfa hizo alipokuwa waziri wa haki.
May I say that I became Minister of Justice December 2005. If you remember, John Githongo announced he had left the country January of that year. So he was not around the country to demand or look for any protection. Munyakei was earlier than I was Minister for Justice.
Msumeno huo hukumsaza Dida ambaye alitakiwa aelezee jinsi alivyokuwa akiwasafirisha Wakenya kufanya vibarua Mashariki ya Kati licha ya hali ngumu inayowazonga.
We have to take advantage on any system or any opportunity that will save our current condition within the country and outside the country, whichever avenue.
Ilimbidi Kiyiapi kuelezea kinaganaga kuhusu kupotea kwa fedha za elimu bila malipo, huku Peter Kenneth akitakiwa kutoa hesabu ya uongozi wake alipokuwa mkurugenzi wa kampuni ya bima ya Reinsurance na mwenyekiti wa shirikisho la kandanda nchini.
The issue was not me approving money, which I was not confident of. The issue was to be sure that the government or the public resources were spent correctly. And that was my role. In fact, if anything, I protected public resources.
We had no funding from government at all, and the entire funding was coming from three corporate sponsors, Kenya Breweries, BAT, and SmithKline Beechams, and their own officers were signatories of any money spent for KFF together with our Secretary General. And when I left, we left an audited account and 11 million shillings in the bank.
Suala la kuwapa makazi waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi na lile la kuondoa maskota kwenye msitu wa Mau aidha lilizua malumbano kati ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga.
Thank you for your sincerity pertaining your questions on integrity and leadership. But did you expect a thief to tell you I've stolen?
Mdahalo huu unaingia kwenye mabuku ya historia kuwa wa kwanza kuwahi kufanyika sio tu nchini bali pia katika mataifa ya Afrika Mashariki na Kati. Shisia Wasilwa, Citizen Nipashe.